Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adhana Allahu min dhalik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu na kumtukuza, nashahidilia kwamba hapana mola anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia nashahidilia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mjumbe wake, rehema na amani zimwendee yeye na alize na masahaba wake na kila atayefuata sunna za mtume hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, nazidi tena kukuombeni au kukupeni hongera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukujalieni kudiriki siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhani, na hatimaye sasa tuko katika kumalizia siku hizi ambazo ndizo siku zinaleta thamani au zinatupa thamani sisi ya ibada yetu tulioifanya katika mwezi wa Ramadhani. Ukweli ni kwamba hizi siku za mwisho, ndugu zangu Waislamu, ndizo zinaonyesha thamani ya ibada yako. Kama ulisimama vizuri itaonekana kwenye siku za mwisho, na kama ulikuwa haukusimama vizuri siku za mwisho zitakuwa zimepwaya. Na ukiharibu siku za mwisho katika mwezi wa Ramadhani ni kama hauna kitu, kwa kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema kwenye hadithi imepokelewa na Imamu al-Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba anaitwa Sahal ibn Sa'd Sa'idi radhiyallahu ta'ala anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala innamal a'malu bil khawatim, hakika matendo ya mwanadamu hupewa thamani mwisho, mwisho wake ndio yanakuwa na thamani. Kama ulianza vizuri ukamaliza vibaya, hauna faida yoyote. Na kama ulianza unasunda, lakini hapa mwisho mwisho ukasimama vizuri, basi umemaliza vizuri. Innamal a'malu bil khawatim, matendo ya mwanadamu Mwenyezi Mungu anayathamini mwisho, wakati amemalizia ndiyo yanachukua thamani ya kile kilichotendeka. Kwa hivyo watu wengi katika mwezi wa Ramadhani wanashangaza Waislamu, wanashangaza sana. Mwanzoni anakuwa na bidii, lakini ikifika siku za mwisho hizi anarudi nyuma, kasi zote zinakwisha. Wallahi ni alama mbaya hiyo. Tumuombe Mungu atukinge na alama hiyo. Tumuombe Allah atukinge na hiyo alama. Apokee Imamu Muslim rahimahullah kwenye sahihi yake hadithi kutoka kwa mama yetu Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fil ashri al-awakhir min Ramadana ma la yajtahidu fi ghayriha. Anasema mama yetu Aisha, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anafanya juhudi na bidii siku 10 za mwisho wa Ramadhani, juhudi ambaye hajawahi kufanya wakati mwingine, hajawahi kufanya wakati mwingine. Sasa we ulianza Ramadhani na kasi, mashallah, msikitini mapema, lakini siku 10 za mwisho unawaona watu wote wamekimbia misikiti, misikiti imebaki wazi. Wallahi innaha la alamatun mukhziya, hii ni alama ya kudhalilisha.
Ikiwa mtu atakuwa hivyo, basi ni alama duniani Mungu anamuonyesha kwamba ulioyafanya bure. Ikiwa Mtume alayhi salatu wassalam jadda wa shadda, alifanya bidii na akakaza vibwebwe mwisho wa Ramadhani, wewe unarudi nyuma, ni dalili ya kwamba vyako vimepwaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe hii alama usikubali kwako Muislamu, usikubali kamwe kuonekana katika mwezi wa Ramadhani siku za nyuma ndio unapatwa na uvivu, lakini onekana ndio umeongeza juhudi. Bwana Mtume alayhi salatu wassalamu aliongeza juhudi siku za mwisho, juhudi zake zikaongezeka, hakupunguza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja kwenye hadithi hii ambayo nimeisema kwenye riwaya ya Muslim. Kwenye riwaya ya Bukhari Mtume alayhi salatu wassalamu anasema kana Rasulullah sallama idha dakhala al-ashr ahya al-layla wa shadda mi'zarahu wa ayqadha ahlahu. Mama yetu Aisha anasema Mtume alayhi salatu wassalam zikiingia siku 10 za mwisho, usiku wote yuko macho, anakesha Mtume kwa ajili ya kumwabudu Allah, anafunga vibwebwe, maana yake anahama kitanda chake, hakutani na wake zake. Shaddul mizar ni kinaya, ni kifumbo la mtu kuto kuingilia wake zake siku 10 za mwisho. Mtume alikuwa hawaingilii wake zake, anahama kitanda kisha anawaamsha waamke kumwabudu Mungu. Hizi ni bidii na juhudi anazifanya Mtume siku za mwisho. Halafu wewe siku za mwisho ndio unakimbia msikiti. Wallahi ni jambo linasikitisha sana. Ukiona kuanzia tarehe za mwisho mwisho hizi 21 na 2, watu namnavyo wamepungua msikitini. Walikuwa na swali safa mpaka mwisho wa msikiti, lakini leo msikiti umekuwa nusu. Wako wapi? Eti wamechoka. La ilaha illa Allah. Kila siku ya Ramadhani iliongeza juhudi kwa Mtume, kila siku ilikuwa na kile anachoongeza mpaka mwisho, kila siku anaongeza kitu, wewe unapunguza. Hii ni alama mbaya, yani alama kwa kweli inaonyesha kwamba tutakuwa vibaya mbele ya Allah jalla jalalu ikiwa tutataka kumaliza Ramadhani kwa sura kama hiyo. Allah tulinde na hali kama hiyo, ndugu zangu. Ulikuwa ni utangulizi, ndugu zangu Waislamu. Mada yetu ni ile ile inaendelea, uchumi katika Uislamu. Hii mada ni moja katika mada muhimu sana kwenye maisha ya Muislamu.